Baba Levo anaendelea kutoa majibu kupitia page yake ya Instagram kwa hichi ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ambacho yeye alikianzisha. Mwisho wa siku imeleta vita kubwa sana kati ya Diamond Platnumz na Mbosso kwenye mitandao ya kijamii. Story kubwa sana burudani imekuwa ni hii. Tulikupa story hapa kuhusiana na Baba Levo namna ambavyo ameandika, na sasa hivi kwenye page yake ya Instagram tena amepost nyumba na kuandika, hakuna hata sehemu moja wamesema Baba Levo umeongea uongo. Mpaka sasa najiuliza, kwa mfano Mbosso angesema ni kweli Lukuga kasapoti baadhi ya melody kwenye Power, tatizo lingekuwa wapi? Kwa sababu ukweli alikuwa anaujua, jambo silingeisha pale pale, lakini kijana alikuwa na hamu ya kumtunishia misuli kaka yake, na yeye ndio chanzo cha haya yote. Lakini pia Baba Levo akaendelea kwa kuandika, kuna mtu anasema Baba Levo ungekaa kimya asingetokea haya. Ningekaaje kimya na naona kuna jasho la mzee wangu kwenye kazi nzuri? Nadhani hapo ndipo ambapo Lukuga alinikataza, akasema kama hawasemi achana nao. Nilijaribu kuacha lipite, lakini baadaye nikadhani labda kijana atakuwa amejisahau. Nijaribu kumkumbusha kwamba kwenye wimbo wetu pendwa kuna jasho la mzee wangu, basi hilo ndio kosa. Huyo ni Baba Levo anauliza. Na Baba Levo ukisoma hichi ambacho anakiandika unajiuliza nini kinakuwa kinampa nguvu ya kuendelea kufanya yote haya, kwa sababu Diamond Platnumz kwa namna ambavyo aliandika kwa kukasirishwa siku ya jana, sikutegemea kama Baba Levo angerudi kwa namna hii. Nilitegemea labda angekaa kimya, lakini amerudi na majibu ambayo anaendelea kusiginizia kile ambacho alikisema. Kuna comment tofauti tofauti. Kuna huyu anasema naona Mbosso kazingua sana, Mondi mbona alikuwa kimya tu. Mwingine akasema hujakosea toto la kwanza la Chibu. Kuna huyu ameandika wewe umekosea na wewe ndio chanzo cha yote, umemshambulia sana Mbosso na ni kawaida yako, msanii akitoka Wasafi basi unamuandama. Kwani Mondi kashiriki ngoma ngapi za Mbosso au wasanii wengine ndani ya Wasafi? Mbona hukuongea? Umeongea kozi ametoka, au Mbosso hana ngoma za Mondi ambazo kasaidia? Mbona hilo hujaliongelea? Roho mbaya imekujaa we jamaa, hupendi kuona mtu wa nje ya Wasafi anafanikiwa, hasa kama aliwahi kuwa Wasafi. Maisha hayapo hivyo, kuna leo na kesho. Diamond hatoishi milele. Mwingine akauliza kwa nini unatupostia mijengo sasa ili tuumie, sio? Baba Levo picha ambayo anaiposti wakati anaandika yote haya ni picha za nyumba, kama ramani ya nyumba yake, unajua anashusha gorofa eh. Na hii pia ni kama jibu kwamba mimi nimefanikiwa na vitu kama hivyo, na anasema mafanikio yake yameletwa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo Baba Levo ndo huyu hapo anaendelea kutoa majibu yake. Ukiunganisha jibu hili na lile ambalo tulikupa mwanzoni, we mwenyewe kuna namna ambavyo una maoni unatamani uyaweke. Yaacha hapo kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kama hizi.